Aaron, natumai hujaja hapa kwa kunionea huruma, kwa sababu mimi sikutaka uweze kuiacha familia yako na kuweza kunionea huruma mimi. Mimi nataka uweze kuwa na amani pindi unapokuwepo hapa, lakini ukiona kwamba hauna amani, maana yake haustahili kuwepo hapa, na mimi sitaki kuonewa huruma. Naweza kujisimamia mwenyewe. Kama umeoa bila kuniambia mama yako, unaweza kuendelea kukaa na mke wako, sijakukataza. Mama, kwa nini unafikiria jambo kama hilo? Mimi nawezaje kuja hapa kwa kukuonea huruma mama yangu? Nimekuja kwa ajili ya kukuuguza. Wewe ni mama yangu na nakupenda sana. Siwezi kukuacha mamangu ukiwa unaumwa na mimi nikakaa nyumbani kwangu. Sitokuwa na amani na unalijua hilo. Ndio maana niko hapa. Mama, kuhusiana na mimi na ndoa yangu, hayo ni matatizo ya kwangu mimi na familia yangu. Sitaki kabisa ya kuumize kichwa kwa sasa. Unachotakiwa ni wewe kupona kwa haraka. Nipone kwa haraka ama urudi kwa mke wako? Si ndo mtu pekee ambaye unamwaza katika kichwa chako? Najua kabisa Aaron, mimi umekuja kwa sababu umeniona naumwa, lakini sio kwa sababu unataka kumsikiliza mama yako. Kama ungekuwa unanisikiliza mimi Aaron na kunipenda huo upendo unaosema, usingeenda kinyume na mimi na kumuoa huyo mwanamke. Umemweka nyumbani, anakusaidia nini sasa hivi? Mimi nataka wajukuu, sitaki mtu atakayekuja kukaa kama pambo. Nakuelewa mama, lakini sijui ni kwa sababu gani unamsema hivyo Tami. Tami ni mwanamke mzuri, mpatie nafasi, ataweza kukuonyesha uwezo wake. Mama, hebu tuachane na masuala ya Tami. Hebu niambie, unajisikiaje leo na utakula nini? Kwa sababu pindi utakapomwongelea tu mke wangu, ni kwamba utaanza kuwaza na mengine na sitaki ifikie huko. Kwa hiyo mimi naona tuishie hapo, tuongelee hayo ya kwako ya kula na unajisikiaje? Mimi najisikia vizuri, nitajihudumia tu kwenye kula. Wewe unaweza kwenda na safari zako. Hapana mama, kwa nini useme mimi naweza kwenda na safari zangu wakati nimekuja kwa lengo la kuweza kukuuguza? Naona tu uko na haraka kijana wangu.
Hivi baba, unajua namna gani ambavyo dada amekasirika? He baba wewe, usije ukaja ukakaa huku mjini ukataka kupaa. Huku mjini watakutungua. Yaani ukafikiri jinsi ambavyo ulivyokuwa unawachezea kule kijijini, huku mjini watakuacha hivyo. He baba, nikwambie tu, yaani ukifanya kitu chochote nakwambia dada atakufukuza. Yaani dada amekuwa ni kama simba, yaani jinsi ambavyo ananguruma. He baba, usije ukafanya kitu chochote cha kijinga. He, dada hatakuacha salama hata kidogo.
Huyo dada yako ni nani? Mimi ni baba yake, ama unaniona mimi ni nani? Sikiliza nikwambie wewe Chiku, na wewe unapumbazwa na dada yako. Amekaa, yani wazungu wamempumbaza, wamempumbaza. Unataka na wewe upambazuke. Wewe unasahau hizi dawa namna zilivyokusaidia. Wewe si ulikuwa kidogo ufe wewe, na niliweza kutumia hizi dawa kuweza kukutibu. Sasa unaniambia ni paini. Wewe ulishawahi kuniona na pawa? Umeniona na mapawa? Wewe mtoto wewe, wewe mtoto wewe, fuata ya kwako.
Baba, wewe si unakaa kwenye ungo wewe, unapaa. Sikiliza nikwambie baba, halafu huku mjini kuna watu wanaombea. Yaani wanasali baba. He, shauri yako. Wewe nakwambia baba, wewe jidai kama vile hunisikii. Yaani nitakukuta unapaa. Pupu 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 pupu. Baba huyo anaondoka. Sasa sijui itakuwaje baba. Oh, we fanya mchezo tu. Watakupaisha. We usifanye mchezo na huku mjini. Tutakusahau. He, ni aibu tunaambiwa twende tukamnasue baba yetu. Tutakunasua na nini? Umekuja na dawa za kunasuliwa.
Nadhani wewe mtoto hunijui vizuri. Mimi ni baba yako wewe. Unamwambia nani hivyo? Uninasue na nini? Pumbavu kabisa. Hamna adabu watoto wa sasa hivi. Hivi kwa nini ulitaka kuuza nyumba bila kumshirikisha mwenyekiti wa kijiji? Mwenyekiti wa kijiji hawezi kujua ni nani ambaye anakuja kununua hiyo nyumba. Sasa unauzaje nyumba?
Wakati nilipokuwa najenga, mwenyekiti wa kijiji alikuja kunisaidia kubeba tofali. Unajua ile nyumba ilisimamaje pale mwenyekiti wa kijiji?
Unawezaje kuwa na jeuri na kuijibu serikali namna hiyo? Serikali unaijibu namna hiyo, unaitetemesha serikali. Wewe mwanamke wewe, wewe ni mwanamke tu, hutakiwi kufanya kitu chochote cha kipumbavu, kwa sababu pindi utakapofanya kitu cha kijinga, unajua kabisa mwenyekiti wa kijiji hatakubaliana nacho, na swala mtakalolifanya ni kwamba hautopendezwa. Unawezaje kuuza ardhi mwenyekiti wa kijiji ajui?
Watu unaona tu wakipishana, huna hata aibu. Unataka kumwacha mume wako nje akiwa na tangatanga.
Hivi mwenyekiti wa kijiji, unachojua tu ni kula ganchi, si ndio? Sikiliza nikwambie mwenyekiti wa kijiji, hata mimi pia nimesha kuchoka. Kama unafikiri kwamba unaweza kunipelekesha mimi, sio mimi. Nitafanya yale yanayotakiwa. Lakini sikukwambia kwamba ninauza ardhi. Aliyekwambia ni nani? Hao watu uliwaona wakiwa wanafanya nini? Walibeba ardhi kichwani? Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji. Beba basi hicho kijiji mgongoni uondoke nacho. We baba wewe, hebu achana na maisha ya watu. Fanya yanayokuhusu. Hicho nafasi tulichokupatia kitumie vizuri.
Huyo mtu anayekupa kiburi sasa hivi na kukuvimbisha huo mdomo, nakwambia tena, huo mdomo utawaka moto. Yaani unasubutu kunijibu mimi vile unavyotaka, huoni hata aibu. Unakaa hapa unanigombeza, mwenyekiti wa kijiji anagombezwa. Sasa nikwambie, hiyo ardhi kama utauza, hakuna mahali popote ambapo utakapouza. Natambua kwamba lazima ipitie kwa mwenyekiti wa kijiji, la sivyo haitauzika. Labda mimi sio Damian, mwenyekiti wa kijiji.
Nadhani we mzee unapoteza muda na mimi. Wala sipaswi kuwa hapa ukiwa unaniuliza maswali kama hayo. Nenda kamuulize Simeon, sio mimi. Na kama nikitaka ardhi yangu iuzike, itauzika tu. Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Wewe ni kama tu mtu ambaye unatakiwa usimame pale na kusema inawezekana, haiwezekani. Sawa, nimeona, sijaona. Basi, huna kitu kingine chochote. Kwa hiyo usinitishie akili mimi. Hebu achana na mimi. Nimeshavurugwa. Na ukitaka nikuvuruge, nitakuvuruga mpaka haya magogo yatageuka yatakuwa viti vya chuma.
Sasa ndo nimeshaamua kama mwenyekiti wa kijiji hakuna kitu chochote kitakachohusika hapa. Silete janja janja.
Dada, kwa kweli nimefurahi sana ulivyofanya matembezi hapa na pale. Unaona sasa dada umechangamka. Kuliko unapokaa sehemu moja tu na miguu nayo inavimba, alafu unakuwa unawaza mawazo tu. Dada, mimi nakwambia tena Mungu atakusaidia. Namna ambavyo umetupigania pale Joseph Enterprise, lazima Mungu atakurudishia fadhila. Sisi tunakuombea dada. Najua mimi siwezi kuja hapa kila wakati, lakini tambua uko moyoni mwangu na ninakuombea ili uweze kutoka hapa na huyu ndugu yangu. Nashukuru sana Flora, ubarikiwe. Unajua umenisaidia. Kiukweli nilikuwa nimechoka kukaa pale kitandani, na wakati mwingine naona hadi aibu kuwasumbua. Unajua watu wakija kukuona kila wakati wakakukuta na uso ambao hauna matumaini, wanakuwa wanachoka. Alafu sitaki kumuonyesha Dorian kama kuna changamoto. Nataka endelee kuwa na sura ya matumaini. Kwa hiyo tafadhali usije ukamwambia mtu yoyote kwamba umenikuta sina furaha. Nina furaha mdogo wangu. Dada, wewe mtumainie Mungu. Mtumainie Mungu tu. Atakusaidia katika kila kitu chochote unachokiomba. Nakwambia tena, dada, yaani hakuna mtu ambaye amewahi kumtumainia Mungu akamwacha. Unaona hata sisi mama yetu alivyokuwa mjeuri. Nilikuwa naomba asubuhi saa 6 na jioni waweze kupatana na mjomba. Na si unaona walipatana na mjomba na mambo yakaenda vizuri. Ndivyo hivyo hata huyu mwanangu hapa ataamka, atakuja nyumbani na tutambeba. Amina Flora, ubarikiwe sana mdogo wangu. Una moyo wa peke yako, tofauti na mwenzio na pia tofauti na mama yako. Sisemi kwa sababu umekuja kuniona, la hasha, lakini mimi nakujua vizuri. Tumekaa pamoja, nimekupokea, nimekufundisha kazi. Kila wakati umekuwa bega na mimi. Nashukuru kwa hilo mdogo wangu. Asante sana. Ubarikiwe. Uwahi basi nyumbani ukapumzike ili kesho uweze kuwahi kazini. Sawa dada, lakini nataka niondoke hapa umeshakula kabisa. Mimi sina shida, nitawahi tu kazini vyovyote vile. Eric, unajua nimeamua kumrudishia baba yako baadhi ya utajiri wake ili aweze kunipa talaka yangu. La sivyo asingeweza kunipa talaka yangu. Na unamjua baba yako alivyokuwa jeuri. Na sioni sababu ya sisi kuweza kumwadhibu baba yako akaendelea kuteseka kwa kiasi kile. Ndiyo maana nimeamua kumrejeshea sehemu ya mali zake. Alikaa kinyonge na nikaona sio jambo la busara, tunaweza hata tukamuua kwa mawazo. Ndio maana nikampa hiyo sehemu.
Una uhakika kwamba baba atakupa kweli hiyo talaka? Kwa sababu ninavyomjua baba yangu mimi ni mtu ambaye wa visasi, na sidhani kama itakuwa ni rahisi sana kwake kuweza kukupa talaka. Najua kwamba baba yangu hawezi kukubali kushindwa. Anaweza akakaa akawa mpole, lakini kwenye kushindwa, toka udogo wangu sijawahi kumwona akiwa amefanya hivyo.
Kwa hiyo una uhakika gani kama baba atakupa hiyo talaka? Na anajua mimi na wewe kwa sasa tuna ukaribu.
Eric, nimekaa na Mawazo kwa muda mrefu, lakini najua kiburi cha Mawazo. Ni mtu asiyependa kuonekana ameshindwa, ndio. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa nafahamu kwamba Mawazo hapendi katika shida ambazo anazopitia. Ndiyo maana nikaamua kumpa hiyo ofa. Anipe talaka, nimpe sehemu ya mali zake. Najua kwamba sisi hatutotetereka, bado tutakuwa na mali, lakini pia inabidi tukaze zaidi, kwa sababu huwezi kujua, anaweza Mawazo kuja kutaka kutuangusha.
Ni kweli katika hilo, na inabidi tuwe makini sana na baba, kwa sababu baba ni mtu hatari. Kumbuka alikaa gerezani miaka yote hiyo na mpaka alipotoka. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu chochote kile kwa hasira alizokuwa nazo dhidi yetu. Tumempita katika kila kitu. Hicho ni kitu mojawapo Mawazo hatokipenda. Kwa hiyo Catherine, kuwa makini na baba yangu, sio mtu mzuri. Haijalishi kwamba ametoka gerezani ama la, anaweza kufanya chochote kile bila kuambiwa na mtu yoyote kitu chochote.
Naelewa hilo na niko makini nalo.
Sasa nione huyo mtu ambaye atakayenifuata na kuniambia eti Gracious, umechanganyikiwa kwa kuvaa nguo ya mke wako. Mtu hataki kutembea hata na mke wako, hataki kusikia harufu ya mke wako. Yaani wao wanachotaka wao ni wanachokisema ndio mimi niweze kukitekeleza. Hey, hawa watu bwana, hakuna nguo iliyoandikwa ya kike. Wapi imeandikwa ya kike? Mtu aje anionyeshe. Tena natembea huku na kule, naona tu watu wananikodolea macho, wananikodolea macho, wanapoteza muda mwingi badala ya kufanya kazi, wanasumbuka na Gracious. Gracious, akili yangu ni kubwa. Hivi Cindy, una akili timamu? Unaniachia mtoto wako ndani, unaenda sijui unaenda wapi? Hivyo Cindy, we ni mama wa aina gani? Ulipotaka kuwa mama, hukufikiria kwamba unatakiwa umlee mtoto wako, ama ulifikiri kwamba mimi nitakulelea? Cindy, mimi ni mama yako, unatakiwa uniheshimu. Kama unakaa katika hii nyumba yangu, sitaki safari za usiku na kuja kunigongea usiku, kuniachia mtoto wako. Kama unaenda kwenye huo uhuni wako, nenda na mwanao.
Mami, nisamehe, sikuwa na kitu kingine cha kuweza kufanya. Mama, nimeenda kujipa raha kidogo. Unajua, nimekaa huku nyumbani nikaona akili inaganda. Na huyo baba huyo mtoto hata kunirejea simuoni. Simuoni kama na mpango na mimi hata kidogo. Kwa hiyo siwezi kukaa hapa, nasubiria nini mama? Kunishikia tu mtoto dakika 2. Nikatoka. Kwani nimekaa sana mama? Saa 8? Mbona bado ni mapema sana?
Tena shika adabu yako we mtoto, na usiwahi kurudia tena. Unasema nini wewe? Kwa mavazi gani hayo kwanza uliovaa? Usije ukanichezea hata kidogo. Huu upumbavu ambao unataka kuufanya, nenda katafute nyumba ya kuifanyia, sio hapa nyumbani kwangu. Yaani umenigeuza mimi kama msichana wako wa ndani. Unafanya vile unavyotaka wewe, sio katika nyumba yangu. Matatizo yako uliyatafuta mwenyewe. Ungekuwepo na ukago sasa hivi, haya yote asingekupata.
Mami, lakini si nimeomba msamaha jamani. Kulikuwa kuna haja gani ya kuweza kunipiga vibao? Mama, tafadhali, nimekosa, niseme hivyo basi. Unajua mama, kiukweli mtu akikaa mwenyewe anaweza hata akajiua. Ndio maana nimejaribu kutoka ili nipate hewa safi. Sijui ni kwa sababu gani mama ulioni hilo. Huoni kama nina msongo wa mawazo? Huyu mtoto nitamleaje mwenyewe wakati baba yake yuko huko anaenjoy na mwanamke mwingine?
Kwani mimi nilikutuma? Uliyataka mwenyewe Cindy.